Msemo maarufu kabisa wa wahenga unaosema lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Na hii ilionekana mwanzoni kabisa baada ya Paula kuonekana ameondoka Tanzania na kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya masomo. Huku nyuma Paula aliweza kuacha maneno mengi sana. Watanzania, watu mbalimbali waliweza kuongea maneno mengi kuhusiana na Paula kuondoka nchini Tanzania. Na siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula ametuonesha chuo ambacho atakuwa anasoma huko Uturuki. Na huko Uturuki Paula anaweza kakaa zaidi ya mwaka mmoja hata zaidi ya miaka miwili baadaye ndio arudi. Watanzania walisema itakuwa ni ngumu sana Rayvanny kuvumilia mapenzi ya mbali, itakuwa ni ngumu sana. Kwa Paula anaweza kuvumilia kwa sababu asilimia kubwa ya wanafunzi wa kule ni wazungu, hivyo basi itakuwa ni ngumu sana Paula kuchiti na wanafunzi wa kule. Lakini kwa Rayvanny ni mtu ambaye anaonana na watu wengi, ni msanii, anakutana na watu wengi sana, hivyo kuchiti au kujisahau mara moja moja ni jambo ambalo linaweza likawa rahisi sana kwake, kwa sababu ni mwanaume lakini pia ni msanii, anakutana na warembo mbalimbali. Lakini usisahau kama Rayvanny huku hana mama watoto wake ambaye tayari ameshamzalia mtoto. Fayma na Rayvanny walianza mahusiano yao muda mrefu sana, na leo kuna jambo ambalo Fayma ameanza kulifanya. Watu wanahisi kwamba Fayma ameanza kujisogeza taratibu kabisa kwa Rayvanny baada ya haya matukio ambayo ameanza kuyafanya sasa hivi. Na kupitia Instagram ya Fayma kuna video na picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti sasa hivi. Na hizi picha zimeweza kuzua gumzo kubwa sana, watu kuhisi kwamba ni njia moja au nyingine ya Fayma kujisogeza kwa Rayvanny. Ijapokuwa Rayvanny anaonekana bado yuko busy na Paula, lakini huenda bado anahisia na Fayma. Kuna vitu ambavyo amevimisi sana na Fayma. Of course katika mahusiano mnaweza mkaachana, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukawa bado unavimisi kutoka kwa yule mpenzi wako ambaye mmeachana naye. Sasa na Rayvanny itakuwa ni hivyo hivyo, kuna vitu lazima amevimisi kwa Fayma. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavipata kwa Fayma havipati kwa Paula sasa hivi. Na kupitia mtandao wa Instagram wa Fayma ameposti video akiwa yeye pamoja na mtoto wake wanacheka. Ni watu ambao wanaishi kwa furaha sana, mtoto wake anapendeza kila siku na mtoto wake bado anazidi kuwa na furaha. Sasa watu wanahisi kwamba njia moja na mbinu ambayo ametumia Fayma hapa ni kumvutisha au kumsogeza karibu kabisa Rayvanny. Baada tu akitazama hizi video Rayvanny lazima kuna roho ambayo itamfanya aweze kujirudisha taratibu kabisa kwa Fayma na kuanzisha mahusiano yao upya kabisa. Kwa mfano, asilimia kubwa walimuomba Rayvanny siku za mwanzoni kwamba jamani, Rayvanny usimwache Fayma kwa sababu yule mtoto anapendeza sana akiwa na wazazi wote wawili, na itapendeza sana kwa yule mtoto asilelewe maisha ya mzazi mmoja. Hiyo mara nyingi sana sio nzuri, malezi yanakuwa sio mazuri, lakini akilelewa na malezi ya wazazi wawili inasaidia sana. Hivyo huenda Fayma ametumia akili hiyo na ametumia jinsi hiyo ili Rayvanny aweze kurudi baada tu ya kuzitazama hizi video mbalimbali ambazo zinamuonesha Fayma akiwa na mtoto. Na sasa hivi Rayvanny ni mtu ambaye anatembelea sana akaunti ya Fayma. Of course hilo ni jambo ambalo alifichiki. Kuna picha moja ambayo Fayma aliposti ya mtoto wake na Rayvanny akaichukua hiyo picha moja kwa moja kutoka kwenye akaunti ya Fayma na kuipeleka kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii iliashiria kabisa kwamba wawili hawa bado wanachekiana kwenye ukurasa zao za Instagram, na huenda hata kuonana wanaonana, kwa sababu kuna muda Rayvanny anakuaga na yule mtoto wake. Of course hili ni jambo zuri kabisa na linaashiria kabisa kwamba wawili hawa wanaonana vizuri. Sasa hivi Paula ndo hayupo Tanzania, Paula yuko nchini Uturuki kwa ajili ya masomo. Hii itampa upenyo mzuri sana Fayma na Rayvanny kuwa pamoja na kuenjoy na mtoto wao. Na watu wanasema bwana, mtoto yule Paula bado ni mtoto na bado anakuwa na anakutana na watu wengi sana katika maisha, hivyo itabidi yeye aweze kusonga mbele na Fayma aweze kutulia na Rayvanny, kwa sababu sasa hivi Fayma hasomi, hana shughuli yoyote. Basi ingekuwa ni vizuri zaidi aweze kurudi na Rayvanny ambaye ndiye alianza naye mahusiano mara ya kwanza kabisa, Akampatia mtoto, kwa sababu kwa Fayma kupata mume ambaye atatulia naye itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tayari ana mtoto wake na nini. Lakini kwa Paula bado ni mtoto mdogo, hana mtoto, hana mzigo wowote, basi kwa namna moja au nyingine itakuwa ni rahisi kujipatia mwanaume mwingine. Watu wanasema iwe hivyo, Paula aweze kuendelea na maisha yake na Rayvanny pamoja na Fayma waweze kuendelea na maisha yao ya furaha kabisa, kama ilivyokuwa siku za nyuma. Na of course watu wanasema sasa hivi ni muda Rayvanny kukaa chini na kutafakari na kusema kwamba okay, mahusiano yake yeye pamoja na Paula yalikuwa ni mahusiano ya muda tu, ni mahusiano ya haja, mahusiano ya muda mfupi, basi ayamalize ni mahusiano na aweze kurudi kwenye mahusiano yake ya permanent, mahusiano yake yeye pamoja na Fayma. Basi unahisi ni hizo mbinu ambazo ameanza kuzitumia taratibu kabisa Fayma ni mbinu nzuri au vipi? Hapo chini ni kuombe uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Fayma kumposti mtoto wake kama mbinu moja ya kumvuta Rayvanny aweze kurudi katika mahusiano yao na waweze kuishi kama baba na mama, mke na mume, kama familia moja na mtoto wao. Iwe ni furaha kabisa. Basi hapo chini andika komenti yako, nahisi Fayma afanyaje, Rayvanny afanyaje, pamoja na Paula afanyaje. Andika komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa Hot Chamber TV. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Asante sana na nikutakie siku njema.